Mashirika haya vizuri badala ya kuendelea kuwatumia wale wale ambao hawafanyi vizuri. Hilo ni jambo muhimu sana. Kupitia ofisi ya TR, serikali itafute management yenye uwezo, bodi zenye uwezo ili kusimamia mashirika haya ili yajiendeshe kwa faida na ile tija tunayokusudia tuweze kuiona. Mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mashirika mengi yanaonekana kama yana mitaji mikubwa sana kwenye hesabu zao. Ukienda kuangalia hesabu kama ya TTCL utakuta ana mitaji mingi, mtaji mkubwa, lakini kinachozalishwa kutokana na hiyo mitaji ni kidogo sana. Unakuta ama wana majengo ambayo hayapangishwi, wana ardhi ambayo haijaendelezwa, wengine wana mitambo ambayo imepitwa na wakati kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, lakini imeendelea kuonekana kwenye hesabu zao kwamba hawa watu wana mtaji mkubwa, lakini mitaji ile haizalishi kile ambacho kilitarajiwa. Matokeo yake wanaingia gharama ya uendeshaji, gharama ya kutunza hayo majengo, gharama ya kutunza viwanja, kulipia kodi, lakini gharama ya kutunza mitambo ambayo haiwezi kuzalisha tena. Kwa hiyo nilikuwa na shauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zichukuliwe na mashirika haya, ikiwezekana watunze au watumie ile mitaji ambayo inazalisha badala ya kuendelea kuingia hasara ya uendeshaji wa mitaji ambayo haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na shauri sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili serikali iliangalie kwa karibu kupitia msajili wa hazina. Yale mashirika ambayo yana mitaji mikubwa haizalishi chochote, ile mitaji ama iuzwe ili tusiendelee kuingia gharama ya kutunza majengo ambayo hayawezi kuleta tija. Baada ya maneno hayo, naomba niunge mkono hoja. Asante sana Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa George Nathan Malima. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atafuatia Mheshimiwa Jessica Jonathan Msavatavangu na Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye hizi kamati zetu zote tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wenye viti wa kamati wanasoma taarifa zao, hakuna kamati hata moja haijazungumzia swala la madeni, iwe kwenye taasisi